Worshippers of the Evangelical Lutheran Church of Kenya Atemo Diocese, Kasipul-Kabondo, Homabay County were treated to rude shock after being barred from accessing the church venue for the Sunday service. The worshippers had to camp outside the gates, which were heavily guarded by the police. Church leaders pleaded with the officers for over an hour to be allowed into the church premises. It is believed that the clerics had met earlier and resolved to remove their Bishop Walter Obare, whom they accused of embezzlement of funds and abuse of office. However, they were later allowed to worship, though the service was held outside.
We are harmless. We are
Several pastors have died because of poverty. Apeani pesa. Tazama leo hii amepea maaskari pesa. Wachungaji, wainjilisti, watumishi, deaconesses, they are suffering. There is nothing. Hawapati pesa, lakini badala yake anachukua maaskari anawalipa, analeta kuweka mlangoni.
Ndo recently this year ameuza shamba kubwa, ilikuwa na jengo, ameuza yote Westlands ameuza. Na ukienda kwa kanisa hapo head office Uhuru Highway hapo, yeye ndio bishop hapo, kijana yake ndio anamsaidia kijana yake kutoka tumbo yake. Sasa hiyo ni nini? Nepotism. Nepotism.
Kanisa limeenda kombo kwa maongozi yake. Yeye ajali wa Kristo, anajali masilahi yake tu.